Kama kawaida, leo nipo station kwenye kijiwe maarufu cha wanamichezo. Mbele yako ni wazee wa soka, MZEE Masatu. Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, jambo ndugu yangu.
Safi, kwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, siku leo nzuri, na tumeshafika katika maeneo yetu ya kujidai. Tumshukuru Mungu.
Weekend imeenda murwa.
Weekend imeenda vizuri, kila mtu anajua, hususan kwa sisi watu wa Simba ni burudani tu. Sasa hivi ni burudani, hatuna mashaka. Nafikiri yote aliyokuwa yanasemwa yameshaisha. Wenyewe wanarudi mmoja mmoja, waandishi wanaanza kurudi mmoja baada ya mmoja kuanza kuelezea. Sasa kumbe walikuwa wanafanya makusudi, waandishi wa habari walikuwa wanafanya makusudi.
Makusudi yapi MZEE Masatu?
Kila siku kama tuna timu nzuri, hatujasajili vizuri, timu haichezi vizuri, timu inacheza. Sasa hivi wenyewe wanaanza kusema kwamba hii timu ni kubwa. Wenyewe wanaanza kusalenda. Timu kubwa siku zote huwa inajibu hoja kwa vitendo. Kama unavyoona sasa hivi Simba kimya kimya. Wameanza mwalimu wetu mbaya, Simba haichezi vizuri, Simba haijasajili vizuri, lakini yote haya majibu yameshapatikana. Tena hakuna mechi ilikuwa ngumu katika Simba kuliko zote. Wanajiita utatu mtakatifu, Yanga, Singida na Azam.
Wameungana.
Wale wameungana wale. Wanakubaliana nani tumpe pointi 3, hizi ndio tukatafute wapi? Wao wagawane tu. Sasa nimeshawachonganisha sasa watatu nimeshawachonganisha. Urafiki utakuwepo ama utakufa.
Urafiki huu wa vipi MZEE Masatu?
Wana urafiki wa kupeana pointi, wanakaa wanashirikiana kwamba tunahakikisha Simba anafanyaje? Anafungwa. Lakini wakikaa wao wanajadiliana. Basi pointi 3 nipe mimi, mwingine anamwambia hapana, wewe nitakupa za fulani, nitakupa za. Ndio kazi yao. Jana watu wote walikuwa Singida. Azam mechi hiyo anataka Simba afungwe, Singida anataka ashinde, Yanga anataka Simba afungwe, lakini mwisho wa siku mimi nimechukua pointi 3. Ndani mechi iliyobaki ngumu ni ya Mashujaa. Yanga ni mwepesi, Yanga timu hana. Wameshirikiana katika timu moja watu watatu wamekufa. Sasa mmoja mmoja inakuwaje? Sasa ni hali yake Yanga sasa. Wakae na Azam wakubaliane, ampe Yanga au amwachie Azam. Wao watajuana wenyewe. Basi wameungana. Kwa wameungana hao watatu wakuwa wanaachiana matokeo, acha waachiane. Lakini mimi wale na wamudo nitampiga baada ya yani wewe unachofanya mtu akikorofisha kwenye watu wengi, ukimheshimu usimhukumu. Mtafuta akiwa peke yake alafu unamfinya vizuri. Sasa nitakuwa nakamata mmoja mmoja. Singida nishamalizana naye, namsubiri kaka yake aje. Yanga atakuja tu.
Yanga hii?
Yanga mbovu blaza. Yanga hii ni ipi?
Sio nakwambia Yanga iko vizuri au no, au eh?
Iko wapi? Iko wapi? Yanga iko vizuri iko wapi? Iko wapi Yanga vizuri?
Hii Yanga hii
Ina pointi ngapi?
13.
Wamepoteza hawajapoteza?
Wanakwambia bahati mbaya.
Eh?
Wanakwambia bahati mbaya.
Sasa hiyo inafutwa, itakuwepo kwa mwaka huu kama wamepoteza. Kwenye chart sasa hivi tukiangalia, amepoteza mechi, hajapoteza. Yanga shafunga, hajapoteza. Simba hajapoteza game. Utasemaje Yanga nzuri kuliko Simba? Ubora wa timu ni kuwa na pointi nyingi na kutokupoteza. Simba hajapoteza na anaongoza ligi. Sasa utasemaje Yanga ni nzuri wakati imeshapoteza, iko nyuma na pointi 12? Kwa hiyo unataka kuniambia mwenye 12 ndio bora zaidi kuliko mwenye 15? Bado unanikosea bana, unanikosea.
MZEE Masatu kwenye mchezo wa jana, malalamiko yamekuwa mengi sana kwa mwamuzi.
Hizo ni propaganda zilizowekwa. Kwa sababu ndani ya sheria 17 kuna sheria namba 11 inaongea kuotea. Katika 17 bado mwamuzi anao maamuzi ya kuamua kulingana yeye alichokiona. Ndugu yangu, leo Ulaya, Uingereza, tuangalie ligi ya Uingereza. Bado wana VAR, lakini bado wanapata tabu katika maamuzi. Itakuwaje mtu mmoja? Kwanza marefa wetu wana uwezo mkubwa kuliko marefa wanaochezesha Uingereza. Sasa kuna VAR. Ukifanya kosa unakwenda kuangalia kujiridhisha kwanza. Unachungulia mara mbili mara tatu ndio unakuja kutoa hukumu. Lakini huyu anaona tukio mara hii.
Na nalitendea haki. Utasemaje yule refa yuko vizuri? Hizi ni propaganda za Yanga tu zinatengenezwa. Wameshakwama. Wamekuja na siasa yao goli 5-5, watu wameshajua likolalia, wameminya, wametulia, wanaanza kuja na matokeo mengine.
Wameminya wapi Masatu? Wameminya wapi?
Watu wanacheza mpira. Watu wanacheza mpira. Unaelewa? Yanga ni ya kawaida. Lakini isipokuwa nyinyi waandishi wa habari mnawaaminisha watu kwa makusudi kwamba Yanga ni nzuri kuliko timu yoyote. Ili jambo ambalo si kweli. Yanga cheza mechi kapewa na bodi ya ligi mechi 3 mfululizo nyumbani. Katoka nje tu kafa.
Kwa unataka kusema kwamba Yanga
Mimi nimeanza ugenini, nimechukua 3, nimerudi nyumbani nimechukua 3, nimekwenda ugenini nimechukua 3, nimekwenda tena ugenini nimechukua 3. Sasa mbona mimi mniimbi?
anakwambia boli haitembei?
Magoli yanapatikanaje? Na nakwambia tena sasa hivi usijaribu kugusa nyavu za Simba.
Kwa nini?
Bora usiwafunge, utapata balaa. We timu inafungwa, inatoa mpira kwenye nyavu, inapiga makofi. Wanagongeana, wanapongezana. Wewe timu ya kawaida ya blaza. Wao umewafunga, baada ya kuhamaki wanachukua mpira wanagongeana, wanaambia twendeni kati.
Wapinzani au Simba?
Simba hiyo. Yaani Simba sasa hivi usiwafunge. Ukiwafunga umetafuta matatizo.
Wanakwambia mbeleko, wanakwambia mbeleko Masatu.
Hiyo saka yake si ya kawaida. Ipi?
Mbeleko zinatumika sana.
Hayo ndio maneno tu ameshabaki. Maneno. Wasi kuna watu walikuwa wanawapa 5-5 hapa, wanaambia wanazungumza nao nje ya uwanja wanawapa 5. Tulikuwa tunalalamika. Sio kwa nasema una uwezo. Blaza, ukate kutoka kwenye 5 mpaka kwenda kwenye kupoteza inawezekana kweli? Wewe inakuingia kilini? Sisi watu wa mpira tunajua. Yanga alitengeneza namna gani kurudisha mashabiki wake, namna gani atauza jezi. Wameshapoteza ngao ya jamii. Kama ngao ya jamii wamefungwa na Simba mwishoni mwa ligi, wamekwenda Tanga, wameachia ngao ya jamii, Simba kachukua. Hao wanachama watafanyaje? Watanunua tena yale mareflector? Hawezi kununua. Tunafanyaje? Tunatengeneza sisi tuna timu nzuri kuliko timu yoyote Tanzania. Ndio ile pale. Wewe sinakutana nao mimi utakuja kuona. Mimi nitakudhibitisha kwa vitendo kwamba njoo, bado nitakwambia njoo, umewaona? Au wanakufa. Yanga timu hana.
Yanga timu hamna.
Ni maneno tu. Blaza, hebu kaa chini angalie Simba kwa kutokuwa na pressure wala nini. Iangalie vizuri tu kwa makini. Simba ina watu. Simba inafungwa goli, inapiga makofi, inarudi kati, inakwenda kuweka yani ile push ni ya hali ya juu, inakwenda inapata matokeo. Utasemaje timu yao icheze vizuri? Unaanza kuifunga Simba cha, alafu mwisho siku unachukua goli 2, unachukua goli 3. Watu wanachukua mabegi yao, wanaingia kwenye kosta yao, wanatembea. Brother, sisi tuko vizuri. Haya maneno ya kuimba sasa hivi si magoli yanakataliwa, sasa fanya sheria namba 11 ya offside ipo, haifute au waondoe kabisa waamuzi wasiwepo. Brother, kuna maamuzi yanatoka Ulaya pamoja na kuangalia VAR bado wanapata utata. Lakini leo marefali wa kwetu anaangalia tukio mara hii, akiangalia na mwangalia lazimeni wake, wamekubaliana twende. Sasa kama ndio hivyo, mbona penalty Simba wananyimwa kila siku, mbona tulalamiki? Simba kila mechi zaidi ya penalty 2 tunanyimwa. Mechi 5 zote kaziangalia vizuri. Hakuna mechi ambayo sisi
Unahisi kwa nini wanalalamika?
wapi? Wameshakwama maneno sisi nchi hii si siasa. Hiyo ni siasa ya kimpira tu inatafutwa. Sisi kwenye reli hatutoki na chuma kimeshapata moto wala hata matatizo hatuna.